Mfumo wetu unakulazimisha wewe uishi ndani ya sheria. Hakuna mtu hata mmoja anaruhusiwa kuishi nje ya sheria, na sheria hizi lazima zitokane kwa sasa na katiba hii, na miongozo yote mkiweka huko haziruhusiwi kuvunja katiba hii. Sio hii, hii haijawa. Ndio mfumo wetu. Kwa hiyo sheria zetu zinaanzia kwenye katiba mama. Sheria mama ni hii. Ng'ang'anieni misingi. Msingi mmoja ni katiba, msingi mmoja ni sheria, na kwamba wewe na rais na kila mtu tutaishi ndani ya sheria. Taasisi hii tunaujaribu kutafuta ukweli. Tunaona kama taifa hili limeanza kushindwa kuishi katika mfumo wa sheria. Kwa hiyo kitu kile mnaita rule of law imeanza kutupa shida. Na mkishapata shida katika rule of law, mnakuwa the rule of the jungle. Natoa mfano miwili kwa nia njema tu. Katiba yetu inasema nani ana mamlaka ya kutoa uhai wa mtu? Ni mahakama. Na mahakama kule una procedure. Aliyeruhusu leo mtu anaweza akaingia mwenye basi, Akakukuta, akakuburuza, akakutoa nje, wote mwenye basi tunatazama tu, na ni raia, na sisi tuna wajibu katika katiba hii kulinda katiba yetu. Mwenzetu anaburuzwa mule, wote tumebungaa hatari. Hata tuseme mnampeleka wapi? Anapotea. Mmoja alipotea, lakini ampotea leo, kesho akaonekana ameuawa. Nadhani mnakumbuka, ni mimi peke yangu. Mimi hapa niliyodiriki kusema mambo gani hayo?